Na upande wa pili wakashangilia. Tuna haja ya kushangilia maovu yanayotokea upande mmoja na upande wa pili wakashangilia. Sisi yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa. Yanapotokea maovu Tanzania vivyo hivyo. Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, sijui asubuhi mchana, maana amechelewa naye amekuja mchana. Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno demokrasi lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Demokrasi haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku.
Bila shaka mmesikia.
Yaani huyu mama huyu si anachanganyikiwa. Yaani baadaye udili na wananchi wako wana hasira uwacharaze mikwaju umewaulia watoto wao. Eh? Hivi mzima kweli huyu mama?
Kiukweli kitengo cha matusi jamani, kazi kwenu. Ah, se huyu mama mimi sijawahi
Huyu mama sio mzima. Kaiongea lini hiyo hotuba?
anavuka mipaka.
Hapo kuua huyo mshenzi.
Kaongea kaongea jioni ya leo.
Huyu mama basi hafai. Hafai. Wao wacharaze mikwaju umewaulia watoto wao. Eh? Anatakiwa asovu tatizo. Anatakiwa asovu tatizo alisoviwi kwa mikwaju, akawacharaze hao wa Kenya aone. Hey. Akacharaze huyo Ruto mwenyewe anawaogopa hao ndugu zake. Angeongea hivi hiyo jioni, angesema hivi, Ruto, na waomba askari wangu wale wawili niliokuwa nimewapa kazi huko ukawakamata. Tungesikia neno hilo. Nyie wa Tanzania simpo hapa. Hakuna askari wa Tanzania wamekamatwa, walikuwa wanamuua mwanaharakati anaitwa Msabaha. Mbona hajasema? Alitakiwa azungumze pale, ninawaomba wale watu wa Kenya, mbona waliomba watu wao na wakapelekwa? Na yeye angesema pale, ninawaomba wale watuhumiwa wangu wawili, angesema. Na wale wa Kenya walisema hivi, siku tukiona hao watu wametoka humu gerezani, Ruto unajiuzuru. Walimwambia hii kitu watasema, lakini hakuna kitu anakifanya kibaya huyu mama kama kuwaona Watanzania wote ni wajinga. Hii ndio itakuja kumuondoa madarakani. Na huyu mama anaonekana bado na ile kiburi ya kuua, kwa sababu kwa hawa Watanzania kuwaambia maneno kama hayo, na umewaulia ndugu zake 10,000, bado unasema umeua 500, na bado unasema kwamba wacharazo mikwaju. Hii ni fedhea. Chukueni hivyo vipande sasa, nyie mnao wa upande wa kuparalyze, upande wa nani? Wa upande wa kuparalyze kwenye maubalozi. Hivi ndio ushahidi. Hizi hotuba ni za ushahidi, pelekeni huko. Ambie mama bado hata msamaha hataki, anataka kutuua tena. Pelekeni. Sasa hebu angalia. Anashindwa kuongea hata kusoma, kuna mtu kakatwa kichwa, yeye anazidi kuwatia maumivu tu. Anatakiwa saizi ya polite kabisa, yani arudi nyuma kwamba mimi nimefanya makosa, niko haja hawa watu saizi niwapeleke taratibu. Yani hata kuongea sasa unashindwa. Watanzania, hii imefika sasa mwisho, hii tamati sasa. Sasa kwa kauli yake hiyo, akija kusikia watu wanachoma choma, kwa sababu gani? Ngoja niwaambieni, Watanzania wako milioni 70, mapolisi hawafiki hata 400,000.
Kuwa control watu milioni 70 ni ngumu. Hawa hawa wa Tanzania wakiamua kuuchoma mji wao wanaweza kuuchoma hata kwa siku moja bila askari kugusa wala bila askari kufika eneo la tukio, kwa sababu askari ni wachache. Yeye alitakiwa adili na raia wake aende nao vizuri. Hawa hawa wanaowasema wana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Hivi usiku nani ambaye kila mtaani kwao kuna askari usiku? Kuna miji mingine inakuwaga na utulivu kabisa. Watu wakiamua kuwa wanazunguka na mapetroli, wamechoma yadi la Abduli kule. Au watu wa kuchoma choma wakiamua hata siku mbili tu waichome ile Dar es Salaam nzima, watu wanne wana uwezo. Utawajua saa ngapi? Watu wana mapikipiki wanatembea tu na kila akifika sehemu amechoma ili jengo, anaenda anachoma. Unasikia tu majengo matano kwa wakati mmoja yanawaka. Hawa wengine wana tukazimishe moto, na huyu anachoma lingine. Twende tukazimishe moto, anachoma lingine. Wananchi wakiamua kuuharibu mji wao wanauharibu. Anatakiwa waombe tu msamaha ili turudi tuishi kwa pamoja kama zamani, sio kuwaambia kwa kuwacharaza bakora. Ah, aongee mwingine. Jeje hosti, karibisha mtu mwingine. Twaa karibu, twaa karibu, twaa. Maana wewe ni mtu wa kupita tu.
Ah,